TV, we believe in change. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Naitwa Askofu Mussa Masanja Magwesela, ni askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Mwanza. Nimefika hapa Shinyanga kushiriki mazishi ya mchungaji Zabloni Steven ambaye alifariki tarehe 27 huko Dar es Salaam na kusafirishwa jana kufika hapa, na mazishi yake yamekuwa siku ya leo. Nilimfahamu mchungaji Zabloni Steven tangu mwaka wa 1978 nilipoenda katika chuo cha Biblia huko Majahida. Yeye alikuwa amenitangulia mbele yangu. Yeye pamoja na mchungaji James Mapuli na Zakaria Kilezu walikuwa madarasa matatu mbele yangu, na yeye alienda Majahida Bible Training School akitokea Geita katika eneo la Bukoli ambalo linajumuisha maeneo ya Ihega pamoja na Shinamwendwa. Sasa kwa kabila yeye alikuwa ni Msumbwa, na Mungu alipomuita tangu mwaka huo wa 76, 77 na 78 kumaliza masomo yake, Mungu wetu alimtuma kufanya kazi ya uinjilisti, na alifanya kazi ya uinjilisti katika maeneo mbalimbali. Lakini pia vile vile sasa mwaka wa 81 alichaguliwa kujiunga na kozi ya uchungaji, na alipomaliza kozi ya uchungaji kituo chake cha kwanza kilikuwa ni Kigoma, mahali ambapo alikaa kwa kipindi kirefu sana. Na alipotoka Kigoma, chuo chake cha pili kilikuwa ni hapa Ngokolo Shinyanga, na amekaa hapa Ngokolo Shinyanga mpaka alipostaafu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya familia yake, mke wake, pamoja na watoto, pamoja na kanisa la Mungu, na tunamtukuza Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya maisha aliyoishi. Kama tulivyosoma Warumi sura ya 14 mstari wa 8, sisi sote ni mali ya Bwana. Tunapokuwa hai, tunapokuwa tumekufa, tu mali ya Bwana, na Bwana atubariki sana.
Kwa jina naitwa John Zablon. Tulikuwa katika siku ya mazishi ya baba, tumekamilisha hili zoezi. Tunazidi kuwashukuru tu wahusika waumini kwa kutusaidia katika swala hili la kumhifadhi baba yetu. Pia tunazidi kushukuru uongozi wa kanisa, maaskofu wote, tunawashukuru kwa kushiriki jambo hili pamoja na Nzengo kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kusaidia katika shida mbalimbali tulizokuwa nazo. Tunasema asante sana.
Katika ibada hii utusaidie, ushushe Roho Mtakatifu katikati yetu, ukituondoa majonzi yetu na hata kutufariji kwa neno lako. Tunaomba taratibu zote na itifaki yote, wakati wote ibada inapoendelea, tupe usikivu, tupe uelewa, tuondoe katika hali ya kukosa, tusaidie kutenda katika haki na hata kusimama mbele zako wenyenyekevu. Tunatubu na kuomba msamaha kila eneo la maisha yetu yako, na pengine tumefikiri kinyume cha mapenzi yako. Baba, tunaomba utusamee. Rehema yako Bwana tunahitaji wakati wote, na Bwana uzungumze nasi mwanzo mpaka mwisho. Pokea sifa na heshima. Tunakubariki Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba msimame. Tutakapofika wote mbinguni kwa Mungu, haleluya, amen, haleluya, haleluya, amen. Naomba mkae sasa familia.
Chako chini anakwenda kaburini, anipaa mbinguni, anikiko naye. E Bwana, Ye na wewe pamoja, ona wewe Bwana pamoja na wewe mlango ni mwa mbinguni pia sitimizi sheria nijapofanya bidii.
Mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Miaka 45 iliyopita Mungu aliponiita kujiunga na masomo ya chuo cha Biblia huko Majahida, nilimkuta marehemu mchungaji Zabloni Steven akiwa pamoja na mchungaji James Mapuli tuliye naye hapa, wakanipokea katika chuo cha Biblia Majahida huko mwaka wa 78. Nikakaa nao siku moja na baadaye nikatoroka kuendelea na mambo mengine. Lakini Mungu aliweka mzigo moyoni mwangu tena. Hatimaye miaka 30 na 43 sasa imepita, nikarudi tena kwa nguvu zingine tena ambazo zimeendelea kunisaidia mpaka leo hii. Zabloni anatoka maeneo ya Geita ambako mimi nimefanya kazi kwa miaka 18, na muda wote ambao nimeshirikiana pamoja na yeye amekuwa mtu wa karibu sana sana sana. Tumeomba pamoja na yeye na ninamshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Tulipokuwa katika baraza la utendaji wiki iliyopita, Askofu Zakayo Bugota, makamu wa askofu mkuu, alitujulisha ya kwamba safari ya mtumishi wa Mungu ilifikia mwisho. Mama pamoja na watoto na sisi sote. Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 8, Mtume Paulo aliandika maneno haya ya kwamba kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, tu mali ya Bwana. Tunamiliki vitu vingi sana, tunatofautiana umiliki wa vitu vyetu, lakini Bwana anatumiliki sisi sote. Anatumiliki tukiwa hai na anatumiliki tukiwa tumekufa. Na hiyo ndiyo faraja kubwa sana ya kwamba hakuna kinachopotea. Niwe mzima ni mali ya Bwana, nikifa ni mali ya Bwana. Zabloni miaka hii 72 ambayo Mungu amemjalia kuishi alikuwa mali ya nani? Ya Bwana. Na sasa anaanza safari nyingine tena ya milele akiwa mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo tunatiwa moyo sana sana na maneno haya, na sisi tukiyajua haya yanatusaidia sana. Sasa tofauti yake inakuja tu pale mtu anapomwamini Yesu Kristo na mtu asipomwamini Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tofauti kubwa. Kwa hiyo wasiomwamini Yesu Kristo wanapokufa wanakuwa mali ya mwingine. Wanaomwamini Yesu Kristo wanapokufa wanaendelea kuwa mali ya nani? Ya Bwana, kama vile ambavyo walianza safari yao ya imani. Kwa sababu hiyo, mama pamoja na watoto, Mungu wetu aendelee kuwasaidieni sana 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 katika safari hii mpya ya kuishi bila baba, lakini Tunajua yeye ni mali ya nani? Ya Bwana. Baba yetu, umekuwa faraja kwa familia ya marehemu Mchungaji Zablon Steven. Umeendelea kuwatia moyo na umesimama pamoja na wao. Umeendelea kulisaidia kanisa pamoja na jamii inayowazunguka. Tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa wetu kutoka Dar es Salaam ambao Bwana uliwajalia safari njema, na tunakushukuru kwa vile ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika ibada hizi zote. Na sasa e Bwana, ninaomba kwa ajili ya safari za wateule wako kurejea nyumbani. Nyosha mkono wako e Bwana, simama.
Malula TV, we believe in change. Asante.